Ninaripoti kutoka tenki Fungurume. Ninaripoti kutoka tenki Fungurume. Hapa mnavyoona ni kwamba kuna ugomvi umejitokeza hapa. Hapa kuna dereva, kuna madereva wa Golden Coach, madereva wa Golden Coach wameiba mafuta na starter kwenye hii gari. Hii gari hapo mnayoiona hiyo, wameiba mafuta na starter. Sasa huyu mwenye hii gari alikuwa hayupo, alikwenda kuhangaika kwenye mihangaiko yake tu mingine huko. Matokeo yake hawa jamaa wakajua hii gari imetelekezwa, jamaa wa Golden Coach wakaiba mafuta. Umeona hawa, huyo hapo mwenye huyo anayesukumwa sukumwa, huyo bonge huyo ni mhusika mkuu. Huyo bonge ni mhusika mkuu. Kwa hiyo wanachoshutumu hapa ni kwamba wakarudishe mafuta, warudishe mafuta na starter. Starter wameirudisha, na ni baada ya kugunduliwa aliyeibiwa ni yule pale, yule mwenye t-shirt kama yule pale, yule mwenye kibukta chenye rangi ya mistari, yule pale, yule huyo mng'ang'ania, kuna huyo anayemsemesha huyu hapo. Huyu hapo ndo muhusika. Kwa hiyo wanatakiwa warudishe mafuta na starter, mafuta na starter. Kwa hiyo udereva na kazi mbili za wizi, udereva na kazi ya wizi. Huyu bwana huyu. Kwa hiyo ndo hali halisi. Kuna watu wengine wana jaziba na wengine wanatumia ustaarabu, lakini mambo yamekuwa ni magumu. Hapa namuona Bwana Lugano yupo hapo akishuhudia, na huu msala ulibaki kidogo umwangukie Bwana Ali Kasimu, kwa sababu Bwana Ali Kasimu ndiye alipaki karibu na hii gari hapa. Hii gari unayoiona hapa inayoangalia huku, hili benzi na hii gari nyingine hii hapa, ndipo alipaki Bwana Ali Kasimu, wakitegemea kwamba watamsingizia yeye, lakini kilichoamua ni kamera. Kamera ndizo zilizotoa utata wote wa tatizo hili. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini na hawa jamaa wa Golden Coach. Ukipaki nao jirani, uhakikishe starter umeifunga na cheni na tenki lako uhakikishe umelidhibiti vilivyo. Hawa jamaa si watu wa kawaida.
Haya mzee.
Zinapelekwa mwe FARDC mbili hata na la polisi bwana tuzo.
Wende pale.
Tuma na polisi na FARDC mbili.
Chunga wende uweke pale. Mingi wenda uweke pale.
Hapa utafanyisha mambo yako.
Babu, mi gari yangu ile pale, mafuta ukachukua ule wako, si mafuta yanakuja.
Mweba
Hayo hapo.
wewe nenda kanunue mafuta.
Huyu naye pia huyu. Mjomba.
Hapo mafuta ndo wanarudisha sasa.
Peleka mwenyewe. Mimi sipeleki tena.
Wayamalize, mwayamalize hapo, wayaweke mafuta basi. Waweke tu mafuta hapo, mafuta ndo anarudisha hapo. Ndo anarudisha mafuta hapo.
Nilipota wenu kutoka Rasi Logistics, asanteni.